Na wao waendelee kutupenda hivi hivi, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba hatuwezi kuja kucheza tena na Geita Gold hapa. Kwa hiyo mchezo wa Geita Gold wa nusu finali tutaupeleka sehemu nyingine, lakini tutarudi Mwanza kwa sababu Mwanza ni nyumbani, na wana Mwanza kwa jinsi ambavyo wamekuwa ni kwamba kila tukitia timu hapa tunaondoka na ushindi. Kwa hiyo kwa kuwa uwanja wao umekuwa na neema kwetu, watarajie kwamba tutarejea siku moja, tutakuja kuwapa furaha zaidi, na tunawaahidi kwamba tutakapochukua ubingwa tutakuja tena waje walione kombe lao, kwa sababu wametoa mchango wa sisi wana wao hapa wa pointi 3 ambazo zitakwenda juu kwenye ubingwa. Kwa hiyo tutarudi, watakuja kuliona kombe lao, na tutakapokuwa tunarudi, maana yake tutarudi tukiwa tuna nguvu zaidi, kwa sababu tulikuwa tuna wanachama na tunaamini wakati huo sasa itakuwa tayari mavuno yametimia, wamevuna, kwa hiyo watakuwa na fedha wengi, watajiandikisha kwa wingi zaidi.
Bila shaka kwa matokeo haya mbio za ubingwa mnazikimbilia. Msemaji, una lipi?
Hilo linaonekana liko wazi. Mbio za ubingwa tulizianza tangu tulipocheza mechi ya kwanza tu. Kwa hiyo hizi mechi zingine zinaendelea kuconfirm kwamba azma yetu inatakiwa itimie. Kwa hiyo hizi mbio zingine tunakwenda hivyo. Mechi ya Geita Gold kama nilivyosema awali ilikuwa ngumu sana tangu tukiwa Dar es Salaam. Tulipocheza nao Dar es Salaam tuliwaona kwamba ni wagumu. Kwa hiyo tukajiandaa kwamba hapa Mwanza hawa Geita watakuwa wagumu zaidi kuliko nyumbani kwao. Unaona? Bahati nzuri nyumbani kwao Mwanza pia tumepata ushindi. Na kama mnavyoona takwimu, Yanga tunashinda mechi zaidi za nje. Kwa hiyo ingekuwa ni amri yetu hii raundi ya mwisho tungepindua ile. Zile mechi 5 zikawa za Dar es Salaam, alafu zile mechi 9 zikawa za nje ya Dar es Salaam ili tuweze kupata matokeo mazuri zaidi.
Bumbuli, licha ya kutoka na ushindi wa goli 1-0, labda kuna ugumu wote uliona katika mchezo huu?
Ugumu ulikuwepo. Geita walijiandaa vizuri na walikuwa na mechi nzuri sana. Walicheza vizuri sana sana Geita. Kwa hiyo ugumu ulikuwepo, na kama ambavyo umeona walitawala sana mpira eneo la katikati na walitushambulia. Lakini sisi tulicheza kwa uzoefu, tulicheza kwa kuonyesha kwamba timu hii ina wachezaji wenye viwango vikubwa. Kwa hiyo tuliwazidi kwa viwango. Ndio maana unaona sisi tulipata tu goli moja, tukawakosa magoli mawili afu tukawaacha wacheze mpira. Lakini pia tukapata goli la pili, bahati mbaya ndio hivyo mwamuzi akalikataa kwamba madhambi yalikuwa yametendeka. Si haba, pointi 3 tumezichukua, tunasonga mbele. Wanaokasirika shauri yao, sisi tunatetema.
Shukrani.
Bumbuli, kumekuwa na rumors nyingi sana kwamba kuna baadhi ya wachezaji hivi na hivi, wengine wanadai hili liko vipi?
Rumors acha zije, sisi concentration yetu ni ushindi tu. Sasa hivi tunamwandaa KMC atie maji. Kwa rumors zienueni, leteni rumors, leteni rumors, leteni rumors, leteni. Yaani leteni tu rumors. Na kesho waambieni wazushe nyingine, kesho kutwa wazushe nyingine, sisi focus yetu ubingwa.